Nasema hivi, ningependa kuweka uwazi wazi kabisa, wale watu ambao wanatokea maeneo ambayo sio ya pwani waweke heshima zao. Tena nasema waweke heshima zao, wanapotoa video clip zao wajue maneno ya kuyasema. Sisi watu wa pwani ni watu wa amani. Sisi watu wa pwani ambao ndio wenyeji, watu wa pwani, wa Mijikenda, Waswahili, Waarabu, Wahindi na makabila mengine ambayo yatoka maeneo ya pwani ni watu wenye ustaarabu. Sio munakuja kutoka maeneo ambayo sio ya pwani alafu mnatuletea hukumu zenu, mnatoa video clip vinasema maneno ambayo yasiokuwa sawa. Sisi tu ni watu wa pwani, tuna heshima zetu, tunawaheshimu viongozi wetu wote. Mbona kiongozi kama Raila amekuja pwani na yeye amekuja pwani amepokelewa na watu wa ODM wa pwani? Mbona hawa watu wa pwani hawakusema kwamba Raila ni lazima arejee kwao Kisumu? Mbona Kalonzo Musyoka amekuja pwani na yeye ni kiongozi wa Wiper na amepokelewa na watu wa pwani na akaekewa heshima? Mbona watu wa pwani hawakusema kwamba Kalonzo arejee kwao Ukambani? Mbona Ruto ambaye anatoka upande wa Kalenjin, upande wa Kalenjin huko ni wao Makalenjin, mbona amewekewa heshima na yeye yuko chama cha UDA? Mbona watu wa pwani hawakusema kwamba wao wasiheshimiwe? Sisi watu wa pwani tuna ustaarabu, tuna heshima, twajua kwamba hate speech sio kitu kizuri. Kwa hivyo nasema wale wanaozungumza maneno ambayo si ya sawa, wamekuja maeneo ya pwani, wawe na heshima zao, tena wawe na heshima zao, ama sivyo sisi hatutokubali, hatutokubali. Manake ikiwa mwazungumza habari ya pwani, kila mtu ana kwao. Watu wa pwani wana kwao, watu wa Kisumu wana kwao, watu wa Ukambani wana kwao, makabila yote, kila mmoja ajulikana anatoka mahali gani. Lakini hiyo hatukuiweka sisi. Hii yote mnajua kwamba pwani ndio kila kitu, pwani ndio paradise, pwani ndio Kenya, pwani ndio kila kitu. Lakini leo nyinyi mnatuletea na speech zenu hizo na hate speech zenu, hatutokubali sisi watu wa pwani. Na nasema tena hatutokubali. Tuwekeeni heshima, tutawekea heshima. Haya ndio mambo yalivyo. Ikiwa wewe unataka kuwa kiongozi, muje na heshima. Sijali uwe ni kiongozi wa aina yoyote, lakini tuwekeeni heshima na sisi tutawekea heshima. Na hawa watu hawa ambao wanatoka maeneo ambao sio ya pwani wawe na heshima zao wanapozungumza. Na hii clip nimeachilia muisikize kidogo.
We Joho, Joho Sultan Mandevu, wacha kujiharia haria, wacha kujikojolea. Sonko hajafika Mombasa. Tukifika Mombasa utajikunyia. Subiri gavana aingie. Umetuzoea sana nyi Waarabu, wapenda kutubeba mafala. Waarabu, Waarabu wametuzoea sana. Safari machotara yote nyumbani.